Je, kati ya vidonda vya tumbo na acid reflux ni kipi kinachosababisha chenzie? Hapa ndugu yangu, naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu dalili za vidonda vya tumbo na dalili za acid reflux mara nyingi huwa ni kama vile zinafanana. Sasa unachotakiwa kufahamu ni kwamba acid reflux ndio huwa inasababisha vidonda vya tumbo na inasababisha vidonda vya tumbo katika aina kuu hizo mbili. Namba moja ni kwamba asidi inapomwagika tumboni ikakuta tumbo lako ni tupu, hamna chakula chochote, huwa inaenda kumega kuta zako za tumbo moja kwa moja na inasababisha vidonda kwenye tumbo. Lakini pia namba mbili ni kwamba unapokuwa na changamoto ya asidi nyingi tumboni, huwa mara nyingi ile asidi inapomwagika huwa inaenda kuondoa bakteria wote wale wazuri, wote bakteria wazuri, na bakteria wazuri wote hawezi kusurvive kwenye mazingira ambayo yana asidi nyingi sana. Kwa hiyo unakuta wale bakteria wote wanakufa, wanaoweza kusurvive ni bakteria wazuri, lakini pia hata wale bakteria wabaya huwa wazuri wanabadilika kwa bakteria wabaya baada ya kubadilishiwa yale mazingira. Kwa hiyo ni moja kwa moja wale bakteria wataenda kushambulia kuta zako za tumbo. Ndio maana mara nyingi mnaona dalili za asidi na vidonda vya tumbo huwa zinafanana fulani. Ni kwa nini zinafanana? Kwa sababu mazingira ya utokeaji huwa yanafanana. Kama uko hapo na changamoto ya vidonda vya tumbo na acid reflux, una asidi hii hapa, una vidonda vya tumbo so.